Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Simu za wabunge wako humu, kila mtu ana CV za watu kutoka jimboni kwake 10, 20, 30. Sasa kama mkifungua hili dirisha mnakopesha elimu, halafu mkopeshe na mitaji ili muweze kuondoa ule usumbufu. Lingine Mheshimiwa Spika, la kumuongeza Mheshimiwa Rais muda. Mimi naliona tofauti kidogo kama wenzangu. Nimejifunza kwenye awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ukijenga hoja hapa Mheshimiwa Spika, ninazidi tu kumwendelea kumwomba Rais afikirie hili kwamba kwa nini watu wanasema rais aendelee. Nikiangalia kutoka huko Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tumeshapaki anzia treni, ndege tumekata scraper, treni tulikuwa tumeshaanza kununua scraper. Leo hivi vitu vyote vinaendelea Mheshimiwa Spika. Tunaanzisha miradi mikubwa kwa ujasiri wa mtu mmoja Mheshimiwa Spika, na hakuna ubishi kwamba bila Magufuli mawazo yake yale tusingefika hapa tulipo. Sasa tujifunze kwa wenzetu wa Zimbabwe Mheshimiwa Spika. Mimi sio msomi, lakini kwa sababu ya biashara nimezunguka kidogo. Wa Zimbabwe walipoamua kuwafukuza wazungu na kujitegemea Mheshimiwa Spika, wazungu waliwapimia tu wakasema itafika mahala hawa watakuja kutupigia magoti. Wakawekea vikwazo. Wakafanya miradi yao ilivyokamilika kuwafukuza wazungu, wakajenga mpaka na kiwanda cha fedha Mheshimiwa Spika. Ilipofika muda zilipoisha karatasi za kuprinti pesa Mheshimiwa Spika, wazungu wakawaambia hatuwezi kuwapa haya material ya karatasi kwa sababu mko kwenye vikwazo. Ndio serikali ya Zimbabwe ikaanza kuinabadilisha tu, rais anatangaza noti ya milioni 1 inakuwa milioni 10. Baadaye watu wakaanza kulipwa mshahara kwenye kiroba. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Spika, haya mambo ambayo rais ameyafanya na tunaona mengine yanaangukia 24, 25, kwa ujasiri ule ule tunaweza kuona namna kama alivyosema Mzee Butiku juzi, tukamwongeza muda. Kwani kitu gani? Mbona wenzetu wamefanya? Ina maana sisi wa Tanzania tunaijua demokrasia zaidi ya Wachina ambao ni matrilionea na watu kila mtu ana teknolojia yake. Wamefika mahala wakasema tumuone kwa mawazo haya, tumuongeze muda hata miaka 20 mbele ili aweze kukamilisha yale ambayo aliyokuwa ameyapanga.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
La mwisho Mheshimiwa Spika, la mwisho Mheshimiwa Spika.
Asante, muda hauko upande wako Mheshimiwa Msukuma. Asante sana, nakushukuru sana kwa mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, asante sana.
Na muhimu, dakika moja, naibu spika, nikuombe dakika moja.
Muda umeisha mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
Watu wameongelea hapa juu ya rais wetu kumuongezea aidha muda. Kuna watu wengine ni kama dhambi hivi kumuongezea. Ndugu zangu, mtu huyo amefanya kazi kubwa kwa miaka 5 iliyoisha na mipango ya miaka hii 5. Ombi langu hapa ndani, atake asitake, tumuongezee muda ili aweze kufanya kazi na mipango yake vizuri katika nchi kabisa, ili aweze kufanya kazi yake vizuri, ili mipango aliyoipanga iweze kukamilika. Atake asitake, tumlazimishe. Ndugu zangu, nilisema hapa kama mnakumbuka kipindi fulani kwamba China wamefanya hivyo na mahala pengine wamefanya hivyo. Si dhambi kwa mtu anayefanya vizuri. Hata nyinyi wabunge mliorudi, maana yake mlifanya vizuri, ndio maana watu walisema tena mrudi. Kwa hiyo si dhambi kumwongezea. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani msimamo wa rais sote tunaufahamu, lakini mbunge hazuiliwi kuzungumza kile anachoona kwamba naye anatoa mchango. Nilikuwa nimesha
Simu za wabunge wako humu, kila mtu ana CV za watu kutoka jimboni kwake 10, 20, 30. Sasa kama mkifungua hili dirisha mnakopesha elimu, halafu mkopeshe na mitaji ili muweze kuondoa ule usumbufu. Lingine Mheshimiwa Spika, la kumuongeza Mheshimiwa Rais muda. Mimi naliona tofauti kidogo kama wenzangu. Nimejifunza kwenye awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ukijenga hoja hapa Mheshimiwa Spika, ninazidi tu kumwendelea kumwomba Rais afikirie hili Kwamba kwa nini watu wanasema rais aendelee. Nikiangalia kutoka huko, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, tulikuwa tumeshapaki anzia treni, ndege tumekata skrepa, treni tulikuwa tumeshaanza kununua skrepa. Leo hivi vitu vyote vinaendelea, Mheshimiwa Spika. Tunaanzisha miradi mikubwa kwa ujasiri wa mtu mmoja, Mheshimiwa Spika, na hakuna ubishi kwamba bila Magufuli mawazo yake yale tusingefika hapa tulipo. Sasa tujifunze kwa wenzetu wa Zimbabwe, Mheshimiwa Spika. Mimi sio msomi, lakini kwa sababu ya biashara nimezunguka kidogo. Wazimbabwe walipoamua kuwafukuza wazungu na kujitegemea, Mheshimiwa Spika, wazungu waliwapimia tu, wakasema itafika mahala hawa watakuja kutupigia magoti. Wakawawekea vikwazo. Wakafanya miradi yao ilivyokamilika kuwafukuza wazungu, wakajenga mpaka na kiwanda cha fedha, Mheshimiwa Spika. Ilipofika muda, zilipoisha karatasi za kuprinti pesa, Mheshimiwa Spika, wazungu wakawaambia hatuwezi kuwapa haya material ya karatasi kwa sababu mko kwenye vikwazo. Ndio serikali ya Zimbabwe ikaanza kuinabadilisha tu, rais anatangaza noti ya milioni 1 inakuwa milioni 10. Baadaye watu wakaanza kulipwa mshahara kwenye kiroba. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Spika, haya mambo ambayo rais ameyafanya na tunaona mengine yanaangukia 24, 25, kwa ujasiri ule ule tunaweza kuona namna kama alivyosema mzee Butiku juzi, tukamwongeza muda. Kwani kitu gani? Mbona wenzetu wamefanya? Ina maana sisi wa Tanzania tunaijua demokrasia zaidi ya Wachina ambao ni matrilionea na watu kila mtu ana teknolojia yake. Wamefika mahala wakasema tumuone kwa mawazo haya, tumuongeze muda hata miaka 20 mbele ili aweze kukamilisha yale ambayo aliyokuwa ameyapanga.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
La mwisho Mheshimiwa Spika, la mwisho Mheshimiwa Spika.
Asante, muda hauko upande wako Mheshimiwa Msukuma. Asante sana, nakushukuru sana kwa mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, asante sana.
Na muhimu, dakika moja, naibu spika, nikuombe dakika moja.
Muda umeisha mheshimiwa. Kengele ya pili imeshagonga.
Watu wameongelea hapa juu ya rais wetu kumwongezea aidha muda. Kuna watu wengine ni kama dhambi hivi kumwongezea. Ndugu zangu, mtu huyo amefanya kazi kubwa kwa miaka 5 iliyoisha na mipango ya miaka hii 5. Ombi langu hapa ndani, atake asitake, tumuongezee muda ili aweze kufanya kazi na mipango yake vizuri katika nchi hii kabisa, ili aweze kufanya kazi yake vizuri, ili mipango aliyoipanga iweze kukamilika. Atake asitake, tumlazimishe. Ndugu zangu, nilisema hapa kama mnakumbuka kipindi fulani kwamba China wamefanya hivyo na mahala pengine wamefanya hivyo. Si dhambi kwa mtu anayefanya vizuri. Hata nyinyi wabunge mliorudi, maana yake mlifanya vizuri, ndio maana watu walisema tena mrudi. Kwa hiyo si dhambi kumwongezea. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nadhani msimamo wa rais sote tunaufahamu, lakini mbunge hazuiliwi kuzungumza kile anachoona kwamba naye anatoa mchango. Nilikuwa nimesha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.